Unaambiwa mambo yamekwiva Msimbazi. Kama mikakati ya Simba ikienda sawa, huenda wakamaliza usajili kabla ya msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara haujamalizika na kuweka historia ya aina yake. Hilo limebainishwa na ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa kwamba wamepokea ripoti ya awali kutoka kwa kocha Sven Vandenbroeck inayohitaji mastaa watano tu wa maana. Sven amebainisha kwamba jambo la kwanza, kocha anataka wachezaji wasaidizi watano tu, na wao kama uongozi wamempa nafasi ya kutaja wachezaji ambao anawahitaji ili kuona kama wana uwezo wa kusajili. Kocha huyo wa Simba amewaambia anataka mastraika wawili, kiungo mwenye uwezo wa kucheza kwenye kukaba na kushambulia pamoja na beki wa kati. Anasema wao kama uongozi wamempa nafasi hiyo mapema Sven kutaja wachezaji ambao anawataka ili kupunguza presha ya usajili pindi dirisha linapofunguliwa, na si kama kila mchezaji ambaye atakuwa amependekezwa atasajiliwa, kwani katika kila eneo moja ambalo anataka kutakuwa na wachezaji watatu chaguo la kwanza. Wachezaji waliokuwa kwenye tetesi za kusajiliwa na Simba kwa sasa ni Msierra Leone Sheka Fofana anayekipiga Uarabuni, Mpiana Mozizi wa FC Lupopo ya DRC Congo. Mastaa wa ndani ambao pia wamo kwenye uteuzi wa Taifa Stars ni Reliants Lusajo na Lucas Kikoti, wote wa Namungo, pamoja na beki wa kati wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto. Simba imedhamiria kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Bara kwa msimu wa tatu mfululizo, huku pia ikilitaka kombe la shirikisho ambalo lipo katika hatua ya robo fainali. Nini maoni yako? Tuachie comment hapo chini bila kusahau kusubscribe kwenye channel hii.